Nimewasalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninao furaha ya wokovu ambayo imewekwa ndani yangu na Kristo. Tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe uliyekufa msalabani, Yesu, kwa sababu ya dhambi zangu. I dedicate myself before you and I cover myself with the blood of Jesus. As I speak, my Redeemer, let me niseme kulingana na mapenzi yako na Roho Mtakatifu, tumia ulimi wangu. In Jesus name, kama mwenye kunisikiza na damu yako Yesu, nafunika mwenye kunisikiza na uwezo wa jina lako Baba wa mbinguni. Baba, asante kwa sababu ya siku ya leo, umetupa uhai. We love you, we honor you, and glorify your name. Baba, mwenye kunisikiza ambaye ni mgonjwa, na kuomba Baba wa mbinguni uingilie kati na umponye. I release katika the atmosphere of the nations in Jesus mighty name. Kristo, na kuomba unipe malaika watembee nyumba tofauti za watu ambao ni wagonjwa na upate kuwaponya katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea utukufu in Jesus name. Na wewe shetani na magonjwa yako ambao umeambukisha watu wengi naye, na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, hama in Jesus name. Thank you. Na tunaomba haya na ni katika jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambao umewekwa ndani yangu na Kristo mwana wa Mungu. Ni gari ninaenda mbinguni. Kwa muda sijaweka video, lakini kwa wale ambao wananifuata kwa video za Kikuyu, nimekuwa mitandaoni nikiongea kwa lugha ya Kikuyu kwa platform moja ya mtu anaitwa Simon K. My brother, my sister, wewe ambaye unanisikiza kwa njia ya Kiswahili, elewa hivi, hizi ni nyakati za mwisho. Ilikuwa ni siku ya jana, nilipata kuona maono. Nilipotelewa na usingizi saa 1, saa 10, kama niseme saa 9 hapo, saa 9:30. Juu baada ya kuomba tu maombi ya saa 9 nilipotelewa na usingizi. Niko na TV inaongea hapa, nataka kwanza niweke now. Katika hii maono, baada ya kupotelewa na usingizi kuanzia masaa ya saa 9:30 hapo, nikawa sina usingizi mpaka ikafika masaa ya saa 10 hapo. Na baada ya saa 10 na kitu hapo, saa 11 ikielekea, nikawa katika maono ambayo ilijirudia mara mingi. Nilikuwa ninaota, inamalizika, ninaamuka, narudi usingizi tena, napata maono ingine ya same maono, ninarudi tena same maono. Hey, zaidi ya mara 4. Unajua ile kitu nilikuwa naona katika hii maono, nilikuwa ninaona star zinaitwa nyota, nyota zikianguka kutoka mbinguni. Zilikuwa zinaanguka zinaanguka hapa duniani mpaka watu wakawa wanaogopa, wanasema he, ilikuwa inalete uoga kwa watu wengi. Stars zilikuwa zinaanguka kutoka juu, zinaanguka hapa duniani, na watu wakawa na kilio, he, hii ni gani naye? My brother, nyakati tunaishi, na huwa ninasema again and again, Mwenyezi Mungu anatuelezea ni siku za mwisho, tukae vizuri ndani ya wokovu. Biblia inasema aje? Siku za mwisho watu watakuwa wenye kupenda pesa. Siku za mwisho watoto watakuwa watoto ambao hawatii wazazi wao, they don't respect their parents. Siku za mwisho kutakuwa na sauti ya vita hapa na kule duniani. Siku za mwisho kutakuwa kunatokea earthquake hapa na pale duniani. Siku za mwisho anga itakuwa imebadilika. Siku za mwisho kulingana na Yoeli, watu wengi wataota ndoto, watu wengi wataona maono, watu wengi, Mungu atanenea vijana, watoto na maono, ataongelesha vijana. Naye Biblia inazidi kusema namna gani katika hiyo kitabu ya Yoeli?
Many souls, people wengi watafaint wakiwa wakitafuta Mungu hapa, vijana wengi Biblia inasema wataanguka wakiwa na watasilahi wakitafuta neno from one place to the other. This is the time. Makanisa tunabadilisha kutoka kwa hii tunaenda kwa hii ingine. Mtu anajaribu kutafuta Mungu mahali pote anaweza kumpata. Hizi ndizo. Alafu Biblia inasema aje? Hekima itaongezeka. Leo hii tunaongea na wewe, mtoto wa miaka 4, hey, unasema nini? They are very intelligent. Mpaka mambo ingine yanafanywa na mpaka watoto wa miaka 3. Hiyo ndio hekima kuongezeka. Alafu dhambi itakuwa mingi. Leo hii tunaongea na wewe, sio Kenya, duniani kote tabia dhambi zimejaa watu. Sasa hata wanaume wengi hawana haja na wanaume wenzao, na wanawake wanako na haja na wanaume wenzao. Siku za mwisho, hayo ndio mambo tumeelezewa na Biblia, yatakuwa hapa duniani, hapa kule kutakuwa na mambo ya aina ile. Hekima itaongezeka, maarifa. Unapata tunatengenezewa mambo leo hii. Ukitaka kwenda mahali kama America, it's a matter of some hours umefika kule. Kama ni magari, ni ile inaenda na speed mpaka ya 500. Tumetoka wakati tulikuwa tunatengenezewa gari imeandikwa speedometer 120 na 180. Saa hii imeenda magari inaenda mpaka 600, unapata zingine mpaka 800. Siku za mwisho ndizo hizi. Sijui ni wapi kwingine tunaelekea. Ukipata mataifa, watu wamegawa mashamba, manyumba imejengwa, radi zimekuwa occupied na wanadamu, zinakuwa hamba. Kama ni biashara, ile biashara tulikuwa tunafanya hapa miaka 10 imepita, leo hii unajaribu kuweka hiyo biashara leo, mwingine huyu, mwingine huyu, mwingine huyu. Hii inatuonyesha nini? Kujaa kwa dunia, mwisho twaelekea. Kujaa kwa hii dunia mambo mingi, mwisho twaelekea. Maarifa, mwisho tunaelekea. Wamama wanazaliwa wakiwa wengi na idadi kubwa kushinda wanaume. So where there is one boy, kunakuwa na wasichana kama 10. Do you know the reason why mbegu ya kijana inazidi kuisha duniani? Maana vile tu inazidi kufifia. Kuna wakati duniani utakuwa unapata watu 100, kuna mwanaume mmoja. Wamama 100 unapata kuna mwanaume mmoja. Vile tu tunazidi kufifia. Ukifanya hesabu yako vizuri, utaona mahali tunaelekea. Leo hii ni nini unaweza, kompyuta imetengenezwa kitu inafanya kazi hata zaidi ya kichwa ya brains za mwanadamu. Unapata kamera zinaangalia hapa, unapata kamera inaangalia moon iko wapi, ni kilomita ngapi kutoka hapa kwa mwezi, ni mshanga kule inakaaje, kule sehemu kuna kaaje. Technology imezidi, imeenda juu sana. Hello. Wakati wa miaka 70s watu walikuwa wamama wanavaa miniskirt. Fashion zinaenda zikijirudia. Wanaume walikuwa wanavaa ile tunaita karobo, karongi ingine ama kanaitwa pencil. Karongi ingine ukisikia unataka kuitoa lazima uite mwanamke ama uite bibi yako akuje atoe, ama unaambia rafiki yako akuje akutoe hiyo karongi. Tunaelekea wapi? Mtoto ndiye uko naye. Mtoto wa miaka 3 ukimvalisha nguo bila nguo ya ndani anakwambia hapana, I'm not comfortable. We ukiangalia miaka iliyopita hapa mbele hapa nyuma tulikuwa tunasoma secondary, unapata unasoma secondary, mtu wa secondary hakuwa anavaa suruali ya ndani ama hamko? Wale watu tulikuwa tunasoma akina 70, 79, 78 80s. Watu wengi walikuwa wanaenda shuleni bila hata suruali. Mwanaume ungemuona tu na kinyasa hana suruali. Leo hii mtoto wa standard 1 ni vigumu sana aende shuleni bila nguo ya ndani. Halo, watoto wamerefuka mpaka ukiongelesha mtoto wa miaka 10 uone mnaweza fungulia runinga mahali mtoto wa miaka 10 aanze kujionea ile kitu inaendelea hapo, unaona anasikia aibu juu anaelewa. Miaka tulikuwa hapa hatukuwa tunajua mzazi huwa anatoa mtoto wapi. Miaka tulikuwa hapa hatukuwa tunajua kuna kitu inafanyako na wazazi kwa nyumba. Leo hii, hey, mambo hii inatuelekeza wapi? Inatuelekeza mwisho. Angalia economy vile iko karibu dunia yote, economy ni mbaya. Unapata mtu ile miaka ya 80s, miaka ya 90s, Vile ungepata shilingi 500 ikutosha na familia yako. Leo hii unapata mtu anafanya kazi anapewa shilingi 300 kwa siku na bado akiwa na familia haitoshi, eh? Ati ile mshahara inaweza kuwa angalau ni kiasi, utasema mtu ako kazi ni shilingi 1,000. Wakati tulianzia hapa, wakati mimi nilikuwa nafanya kazi ya mijengo, tulikuwa tunalipwa shilingi 300 kwa siku. Unapata mpaka kuna wengine tulikuwa tunapewa mpaka shilingi 200 kwa siku. Hiyo ni kazi nimefanya sana Rongai Nakuru, ya mijengo, kazi tunaenda kazi ya mijengo unalipwa shilingi 200. Saa hii fundi ni ngumu sana upate fundi ambaye anakulipisha less than 1500. Mtu wa mikono ni 1,000. Hii bio yote tunaenda wapi? Hii bio yote tunaenda mwisho, na mwisho ni kumaanisha Yesu Kristo ako karibu sana kurudi duniani. Mwenyezi Mungu ako karibu sana kusimama aseme, na sasa dunia imefika mwisho, sasa tunakuja dunia ingine. My brother, my sister, nyakati tuko miaka hapa, miaka ya 90s, haugaona mtu ambaye alikuwa ananunua motorbike alikuwa anaheshimika sana. Mtu ambaye ananunua motorbike alikuwa anaheshimika. Leo hii motorbike sasa zinanunuliwa mpaka na watoto wengine wa miaka 15. Unapata kijana wa miaka 15 anakwambia niko na my own motorbike. Where are we heading? We are heading to the end of everything. Hmm? Dhambi, watu wanaona siku hizi ukidress vizuri asifu ndio unaona mtu akikuja akiwa amedress vizuri na anaona kama ana qualify kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, anajisikia ninasikia mzuri, nimevaa vizuri. Hizi ni siku za mwisho. Siku hizi tuko nazo, dunia inaelekea ukingoni. My brother, my sister, tunaenda wapi? Wewe ukiangalia na hesabu zako, juu ninajua hata wewe lazima uwe una hesabu, unaona kama tunaelekea wapi? Ukiulizwa na mtu mwerevu ambaye ameenda shule amesoma, unaona kama tunaelekea wapi? Kama sio mwisho ni wapi? Juu hekima, mambo imezidi. Vijana, angalia jambo ingine ambayo naye linakuba dunia. Unapata wale vijana tuko na hao wengi hawataki kuoa, wasichana hawataki kuolewa. Na sasa tuangalie na kitu ingine ya idadi. Miaka iliyopita hapa kama miaka 20 hivi, ungelipata mzazi anapata mwanaume anapata bibi, wanashikana, wakishikana wawili wanasema tuzae watoto wanne, tuzae watoto watano. Hiyo ndio ilikuwa juu. Leo hii tunaongea na wewe, unapata mtu anaoa, anataka tu awe na watoto wawili ama mmoja, anasema mmoja is enough. Do you know equation, balancing of equation Mwenyezi Mungu anaifikisha mwisho juu. Sasa ukiangalia 90% ya wale watu ambao 7, no 80% ya wale watu ambao wanaoana saa hii wanapewa privilege na Mwenyezi Mungu, wanakuwa na doa, wengi hawataki watoto zaidi ya mbili. Miaka tuliozaliwa babangu alikuwa anapata watoto 10, watoto 9, watoto 7. Leo hii tuko na yeye yule mtu ambaye ameonekana ni wa maajabu, amevunja record, unasikia ni yule ako na watoto 6. Sasa watoto ni kuanzia wawili watatu, wawili watatu, na watu wengi hawataki kupitisha hapo. Hello. On the other hand, wazazi wengi wakipata watoto wanapata vijana, wanapata wasichana, wanaprefer wasichana kushinda vijana. Juu utaingia kwa boma ambayo iko na watoto wanne, wawili ni vijana, wawili ni wasichana. Unaona wasichana wanapewa viva. Viva hii inatoka wapi? Inatokana na equation ya kufika mwisho. Maana the moment umeoa, umezaa watoto na umependelea wawili, unapenda wanasichana, hutaki wa vijana, ujue hata hapo kuna shida, maana mbegu Adamu ndiye alikuja kwanza, na kama Adamu ni kuisha anaisha, tunaelekea wapi? Anyway, niseme kitu ingine ni hii. Wakati nimekuwa nikiongea kwa mitandao sana, nimeongea sana habari ya familia yetu, na ninakusihi katika jina la Yesu, kulingana na vile nilikuwa ninaongelea ama nimeongelea familia yetu kwa mitandao muda mrefu na sana, mimi nitawaomba msamehe kama nimewakwasa, lakini elewa hii, kulingana na mimi kuongea yale mambo ambayo nimeyapitia katika maisha yangu, kwa wazazi wangu, kwa brother zangu, kwa sister zangu, mambo ya kwetu nyumbani nimeyaanika sana. So imefika wakati watu wanaona sifu na kama huyu mzee ni kama kichwa yake haikuwagi mzuri. Most of the time anainukia watu hao, anainukia brothers, Anaongea mambo machafu kuhusu sister zake, anaongea mambo machafu kuhusu wazazi wake, anaongea mambo machafu kuhusu watu ambao wamemzingira. My brother, my sister, if I have offended someone, mi naomba msamaha, lakini mjue hii, katika hizi ushuhuda ambazo mmekuwa mkiona ninazitoa, watu wengi sana wamefaidika, watu wengi wametoka kwa minyororo. Kitu ingine ni hii, Mwenyezi Mungu anahitaji tukiri makosa yetu, na kukiri makosa sio mbele ya Mwenyezi Mungu. Kukiri makosa ni mbele ya mwanadamu kama wewe. Una confess your sin. Biblia inasema namna gani? We should confess our sin to one another ili tusaidiane kwa maombi, kuombeana kila mmoja. So the moment I confess my sin to you, the moment you confess my sin to me, God is between. Wakati ninakubali kuconfess, ni watu wengi sana nimeona wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuconfess. Lakini ile confession ambayo nimepata mzito katika hii huduma ambayo Kristo amenipea ni ya wahubiri. Wahubiri kuconfess inakuwa ni kama ngamia kubebwa na gari mrefu, inawekwa kwa lori, inainua hiyo kichwa yake juu. Juu ni mrefu, ikiwa juu ya lori inaenda ikiguza zile daraja, inaguza waya za stima. Naye kitu moja nimekuja kuona mzito na ambayo watu wengi hawataki kufanya ni wahubiri kuconfess dhambi zao. Mtu anasema afadhali nikufe na dhambi zangu. Wengine wanasema nilienda mbele ya Mwenyezi Mungu nikatubu, and I know God have forgiven me. And yet naye Kristo anasema namna gani? We should confess our sin. So if you don't confess your sin, na uko nazo na unataraji unafikiri mambo itakuwa mazuri. Hakuna wakati mambo itakuwa mazuri wakati unakataa kuconfess your sin. Never. It will never be good. Kitu ingine ni hii. Nimeomba na watu wengi sana duniani, sehemu tofauti ya dunia, na watu wengi wametendewa miujiza na Mwenyezi Mungu. Yeah. Ninafurahi wakati ninaomba na mtu, alafu kuna mama moja tuliomba na yeye akiwa Amerika, akaniambia mtoto wake hajawahi ongea, ako na watoto wajukuu wawili hawajawahi ongea, wamefika mpaka miaka 12, 13. All of a sudden, baada ya mimi kuomba na wao, watoto wale wanaongea, wanaitana majina, mpaka mtu anaita babake kwa jina, mpaka wazazi wanashangaa. Nimeona improvement, nimeona Mwenyezi Mungu akitenda miujiza kupitia ile ministry ninaye. Lakini sikia hii my brother, kitambo Mwenyezi Mungu akupee ministry ya kuombea watu wamepona, ana make sure na wewe ili ufike ile kiwango. Unajua Biblia inasemaga dhahabu mzuri lazima ipitie kwa moto. Dhahabu ile mzuri lazima ipitie kwa moto, ili kila kidude kichafu kiondolewe, mchanga, kila kitu ambayo si gold inapitishiwa kwa moto ili gold msafi ibaki. My brother, my sister, Mwenyezi Mungu kukufikisha kiwango ati kwamba anaweza kukutrust wakati unaomba watu wanapona, ni unapitishiwa vikombe vyote. Issue ya kuwa na gift kama hii ya kuombea watu wanapona, it doesn't just come because of praying. It doesn't just come because of believing. Believing is okay, maana Biblia inasema faith ndio inaondoa mlima. Lakini Mwenyezi Mungu, wale watu ambao wanatayarisha na anawatumia kwa njia kubwa kupitia hii ministry, wengi wao wanapitia dhiki mpaka sasa. Mwenyezi Mungu anakuuda, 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 inabaki in you is only glorifying, is only saying thank you to Jesus. You have seen it all. You have seen it all. Ayubu alikuwa mtu ambaye alikuwa anapendwa na Mwenyezi Mungu sana, na story ama habari ya Ayubu katika maandiko iko na mafunzo tofauti na mafunzo ya maana. Maana Ayubu alipompenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akamkiri, akamsema Ayubu mbele ya Shetani. Shetani alipokuja kujaribu Ayubu ili amweke chini, alimjaribu akamjaribu mpaka kuua watoto wake. Ikifika kiwango ya kwamba watoto wako wanakuwa mistreated ama wanadhulumiwa kwa sababu ya faith yako uonekane huko na wapi, unafika kiwango ya bibi yako anaweza tafutwa na mwanaume na ashokozwe na mwanaume mpaka ujue na unamsamehe. Unafika kiwango watu wenu wote wanakukataa na unaona sasa huna lingine na hauna mahali ya kwenda. Una Unasukumwa, unatoka kwa huyu unaenda kwa huyu, anakukataa. Sasa mpaka unafika mahali unasema sasa ikifika jioni ni Mungu tu. Kuamka asubuhi na kupata kitu ya kukula unasema ni Mungu tu. Mwenyezi Mungu ili akupatie vipawa, ili Mwenyezi Mungu apeane vipawa vingine kwa wanadamu, lazima uwe umesukumwa mpaka kwa ukuta. Lazima uwe umesukumwa mpaka kwa ukuta. Na ninasema hivyo maana ni yale mambo nimejionea kutoka kwa huyu Kristo ambaye ako ndani yangu. My brother, my sister, elewa hii. Siku tunazoishi ni siku za mwisho, na hizi siku tunazoishi Mwenyezi Mungu anafanya kazi in our midst. Na ili Mwenyezi Mungu afanye kazi in our midst, Mwenyezi Mungu anafanya sana hasa na wale watu wamekuwa akiwatayarisha tangu mwanzo. Juu ukiangalia mtu kama Samson, Samson alipopatikana hapa duniani baada ya mama kujua ako na mimba, alielezewa na Mwenyezi Mungu as you live, usikunywe pombe, usikunywe vitu zote kali, kuna mambo alikatazwa na Mwenyezi Mungu. Na huyu mtoto akizaliwa, tukuje masharti ile mama alipewa, usikunywe pombe, usikunywe vitu mzito kali, ni mivinyo. Akaelezewa kuna mambo alikatazwa na Mwenyezi Mungu, maana ile kitu alikuwa amebeba, mtoto alikuwa amebeba ndani yake, ni mtu mashuhuri mbele ya Mwenyezi Mungu. My brother, my sister, Mwenyezi Mungu asipotumana kwa sababu yako juu anataka kukutumia, ujue kushukua tu juu juu maishani itakuwa ni tricky wewe kuweza kufaulu na kuingia ndani vile Mwenyezi Mungu anataka. Maana kuna kitu Mwenyezi Mungu anahitaji. Anahitaji unyenyekevu, anahitaji mtu ambaye ni mwaminifu, anahitaji mtu ambaye ni mtiifu, anahitaji mtu ambaye ni mtakatifu. Na hii mambo ili iingie ndani yako na idumu, Mwenyezi Mungu anasababisha ukunywe vikombe mingi sana. Well, kuna jambo hili lingine na hili jambo sometimes ninaona kama linanipiga, lakini sometimes ninasema mapenzi ya Mwenyezi Mungu yazidi. Mimi watu wengi wanasemaga usiinukie elders, usiinukie wale wazee wako mbele yako, lakini elders, mimi ni mmoja wa mtu ambaye anainukia ma elders wa land. Maana kama elder ni mhubiri, ni bishop, ni pastor, ama elder ni mzee ambaye ako na miaka 70 na bado tu anachokoza wasichana. Unapata mtu ni wa miaka 70 na ni elder, amekuwa kwa madhabahu muda mrefu, unaona anatongoza mwanamke wa mwenyewe. Unaona, kuna huyu mtu niliona akisema wakati mmoja alienda kuombewa, mama alipelekwa na mzee wake waende wakadedicate mtoto kanisani. Sasa mahali walikuwa wanaenda kudedicate, mzee ndiye alikuja ameshukua mtoto anapelekea mhubiri, naye mhubiri akaangalia mama akiwa anamuda kuchukua mtoto, anafinya ile matiti ya mama. Sasa elder huyu ambaye anafinya matiti ya mama wakati mama ako nyuma ya mzee, wanalete mtoto ili wadedicate. Wakati mzee anapeana mtoto kwa madhabahu, anapea baba, anapea elder mhubiri mzee, alafu wakati anaenda kuinua kwanza, elder anapitisha mkono kidogo, anafinya matiti ya mama, matiti ya mama ambaye alikuwa anasema yalikuwa yanauma juu maziwa. Sasa elder huyo ambaye ako na tabia ambazo punda nguruwe haiwezi kula, ni yenyewe watu wananielezea na you don't respect your elders. I agree, I don't respect my elders. Lakini my elders ni akina nani? Kama mtu anaitwa Elijah anapatana na elders, watu ambao walikuwa wanatumikia miungu za Baali, ijapokuwa hawa watu hawakuwa wanajua wanatumikia miungu za Baali, maana walikuwa wanajua miungu yao ndio Mungu wa kweli. Lakini mtu aitwaye Elijah akaja akawa challenge. Elders ndio hao walielezewa na mzee na Prophet Elijah, ombeni hapa mpaka moto itoke. Hawakuhakisha. Sasa Elijah amehakisha moto, unataka kuniambia elders atawaheshimu maelders wa aina ile? Now I know ninaelezewa na watu, wewe huwa unapenda kuinukia elders of the land. But my question is, I agree, I agree and I apologize on wanisamehe. Lakini elders ni akina nani ambao wanaenda kupatikana kwa paki na wamama wamejifungia kwa gari wakifanya anasa? Elders ni akina nani ambao wanaanzisha makampuni ya kuuza mashamba yasiyo halali. Elders ni akina nani ambao wanakuelezea uende kwa benki ukope pesa umletee, alafu utabaki ukilipa, na anakuelezea anaziingiza kwa project ya kujenga kanisa, ukianza kulipa nitakusaidia. Elders ndio hawa wanaelezea washirika wakope pesa kwa benki zao, ili at least wakikopa pesa kwa benki zao waletee hao maelders, the elders of the elders. Wanachukua zile pesa wanazitumia, na ikifika wakati wa kulipa hawalipii wale wenyewe ambao waliwashukulia maroni kwa benki. Hao ndio maelders tuko nao, maelders wale ambao ninajua pastor mmoja tuko naye hapa Kijiro, na yeye ni mkubwa sana wa makanisa yeye ni mkubwa wa makanisa hapa Kenya, zoni fulani, yeye anakuwa yeye ndiye bishop ama tumuite bishop wa pande huo. Sasa huyu elder huyu, siku moja tukimekaa kazini yake akaniambia, unajua mimi fulani na fulani ni bishop na ni wetu na ako pale karibu na Jiro. Sasa huyu bishop, my sister akaweka picha yake kwa Facebook, akawa anachati na watu. Yule mzee akaona picha ya huyu msichana, na juu alikuwa amekaa muda mrefu, na huyo elder ni rafiki ya huyu, ni cousin ya huyu mtu tulikuwa tunaongea naye. Aliniambia sasa, my sister aliweka picha yake kwa mitandao kwa Facebook, akawa naye yule bishop, yule Bishop Jakara akaona ile picha ya huyu msichana Facebook, akaanza kumtongoza, how can we meet? Naye sasa huyu msichana alipojua huyu si ni andiko yangu ananiandikia hii mambo hii, si ni ile andiko yangu bishop, wakaana conversation. Bishop hakuwa anajua huyo mtoto ni mtoto wao mpaka dakika walipokutana, akaambia hawa wengine, huyu angalieni ile mambo naambiwa na hii kiandiko yangu kibishop. Sasa hao ndio maelders, ninakubali yenyewe, ninainukia maelders na hanipendi na sikubariki na watu wengi kwa sababu ya kuinukia maelder. Lakini kama elder anaingia kwa Facebook, anapata msichana anaona ni mrembo na hajui ni wao, anaanza kumtongoza, anamuingia inbox. Sasa huyu msichana alikubali kuingia inbox ya hii kielder, hii kibishop Jakara, wakaanza kuongea kwa Facebook mpaka ikafika wakati wakaamua walipatana kwa gathering za huyu msichana juu yeye alihaku anaenda hizi family gathering, akasema nitaenda mahali, nitaenda hiyo kupata huyo bishop wetu kazi andiko yangu ambaye ni elder. Akaenda alipata, akapata huyu, akaelezea wale wengine, huyu si unaniandikiaga message Facebook mpaka zingine za mapenzi, na ni mtu hajui. Nimeweka kuna mama pastor, Nikiwa kwa hii platform ya Saimo nikaweka nikaandikiwa message na mama pastor, akaanza kuniambia unajua mapenzi huwezi iona kwa macho, inakuaga kwa roho, ni kumaanisha ananipenda. Aliniandikia hizo message mara tatu za mapenzi, nikaamua nimpigie simu. Nilipompigia simu nikamuuliza, mama, unajua umeniandikia message inasema hivi na hivi. Akaniambia mimi ni pastor, hata sio hivyo, ni AI imeandika. Hao ndio maelder. Hao ndio maelder tuko nao in town. Maelder ndio hawa elder, maelder hawa unapata mtu anatoa kitu kwa nyumba yake, simu ama kitu ya maana ni ya mzee. Mama kwa maana ni anataka abarikiwe kwa madhabahu yako, anaenda anaiba kitu ya nyumba anaiuza na ana make sure mzee hajui, kwa sababu anaileta kwa madhabahu yako na yeye ni elder ili abarikiwe. Wanaendelea wanaendelea, hawabarikiwi na wanalete vitu kwa maelder. For sure mnanielezea I don't respect our elders in town, but my elders now, how do they live? Which kind of a life do they live? Sikatai ni maelder, ni mabishop, ni masinia, ni wa archbishop, ni masinia. Maelders nyinyi mnaishi maisha aina gani? Maana I prefer to respect an drunkard elder than someone who is with collar, anajiita mhubiri na karakta yake ni nguruwe haiwezi kula na anataka aheshimiwe. I would rather like to respect someone who is a drunkard person, mtu ambaye ananiambianga mundu wa Ngai Ni ngoragwo mi nakuanga mrefu wakati wote. Unajua mimi sijakosa kasichana kadogo, sijakosa wao. I would rather respect those elder drunk elder because I know they are elders and they are drunk. They drink, they are drunkards. They do drink now and then. Lakini kuna kielder kibishop kiko na tabia ingine hata umbwa haiwezi kubali, alafu kinataka nikiheshimu yenyewe. Ninaonyeshanagwa vidole hivi na maelders hao wa elders wa town, maelders ambao wanakaa tabia mbaya, maelders wanaingia katikati ya wamama hawana heshima, maelders huwezi, maelder hao msichana akiingia kwa ofisi yake awe amevaa vizuri, hiki kielder kibishop, hiki kielder kia kibishop kinamtamani, kinamseduce. Sasa ni kweli, I don't respect the elders. I do respect those elders ambao wamejirespect. Tulikuwa na elder mwingine hapa kwetu Kayole Komorok, alienda Amerika akafanyiwa operation nywele ikawekwa vizuri nywele ni akapachikwa hiyo nywele ya kutengenezwa vizuri, alafu akakuja pale mahali kanisani anasema, mnajua Amerika ni kuzuri, nimeenda kuzuri kule, nimeombewa, Mungu amenifanyia muujiza mpaka nywele yangu imeanza kukua. Alikuwa na upara mzee, upara kubwa. Sasa alienda Amerika akafanyiwa operation akawekwa nywele, alafu anakuja kusimama kwa madhabahu kutuelezea Amerika ni kuzuri. Unaona Amerika ni kuzuri, hata Mungu amenitendea miujiza, niko na nywele, na mnaona mahali Karaini imefika. Hiyo ndio maelders tuko naye. Mnataka tuwaheshimu kama maelders. TD Jakes anakuja hapa, anakuja na miradi kubwa sana hapa Kenya. Maelders ndio anaharibu hizo miradi ilikuwa imeletwa hapa na TD Jakes kubwa, alikuwa anataka kuinvest Kenya upande huo wa Athi River. Maelders ndio hao waliharibu mpaka TD Jakes akasema hatarudi Kenya tena. Maelders ndio hao. Mna mpaka watu wengi wananiambia mimi siwezi nikakuita kwa ile station iko niko, maana wewe huwa unainukia maelders. Mkielder ni gani elder ambaye anatoka hapa anaenda na huko Masaini, anapata mtu anajengewa nyumba na mama na mtoto wake, anampatia 5,000 alafu anachukua video, alafu anaenda Amerika anaonyeshana kwa horo, anasema hata huyu ni sisi tunasaidia, na hiyo nyumba inajengwa na mtoto wa huyo mama. Wewe umetoa tu shilingi 5,000 na wewe ni kielder, elders of the town, wazee wa mji. Sasa wewe unaenda unaweka hiyo video, unapewa pesa mingi sana kwa miamba ya hiyo familia, alafu unakuja hapa wewe unakula, tumbo yako ni kama hii yangu kubwa. Hata siku hizi sasa siogopi. Unajua nimejaribu kukotokula, nimejaribu nasema sikuli chakula, nakula mara moja, tumbo tu hai nakataa kuisha. Mpaka nikauliza Mungu ni aje hii naye. Sasa mpaka wakati mmoja nikawa nauliza Mungu, hii tumbo najaribu kukataa kukula chakula, nakula milu moja kwa siku, jioni nakula matunda ama nikule cabbage, bado tu ninazidi kuwa mzito, kilo ni 116 119. Mpaka sasa ikafika mahali sasa sipigi. Nilipojua akina Idosa vile walikuwa, unaona wahubiri wengi akina yule Elija yule ambaye nilikuwa nimepelekwa kwake nyumbani. Elija alikuwa mzee mzito. Mm? Nyinyi maelders mjiheshimu, mwache kutuharibia majina kwa washirika wenu mkisema wachana na huyu mhubiri. Hata mkiona akiombea watu wanapona, huyu he doesn't respect elders. Nita respect elders waje vile mtu ananipigia simu ananiambia, unaona huyo bishop unaniambia mambo yake, unajua tunafanyaga yeye na hii. Wanakuja kwetu washirika wenu wanatuambia mambo, tunashangaa mpaka saa zingine tunaanguka chini. Mm? Kuna wakati nimeshikwa na mtu ananiambia kuja nikuonyeshe askari wa polisi mkae na yeye mahali, nikupeleke mahali Kiambu nikuonyeshe askari polisi nikuonyeshe askari polisi ambaye ni mkubwa sehemu fulani, nikwambie mahali mtaenda mkae naye, uone elder bishop fulani akikuja kuingia kwa nyumba ya mwanamke ambaye alikufiwa juzi. Iye kielder kio hiyo kinakuja kinaingia kwa hiyo nyumba saa 10 ya usiku, saa 5 ya kinakuja saa 6 ya usiku wakati watu wote wamelala. Na huyo ananiambia huyo askari mtakaa na yeye hapo, mtaona hiyo kielder kikitoka kwa hiyo nyumba saa 11 na kitashukuliwa na Uber saa 10, kinawekwa nyumbani kwake, Kielder hizi maelders ambao mnasema sisi tunawadharau, mnaishi maisha gani maelder? Hmm? Maana ninajaribu kuuliza Mungu, you are doing all this to me. Ninaona watu wanaenda kwa station, unasikia mtu ameitwa hapa anaenda kuhubiri. Nikauliza Mwenyezi Mungu, why don't I have breakthrough na hayo machurches mengi na ninataka kuhubiri, nitoe hii ushuhuda one on one. Unapata yule mbaya amesimamia hiyo madhabahu ni elder, maelders pale senior wako na tabia, wanapatikana nyumba za nyuma. Na juu mimi ninajua nikimuuliza mtu anaenda mitandaoni, wachaneni na huyo ni elder, huyu ni huyu Evangelist Martin Ndungu anapigaga wazee wa elders wa town. Sasa kama maelders ni 105 ndio wazuri, how do you expect us sisi tuwaheshimu? Hmm? Maelders mnaingia kwa nimejaribu kuomba appointment na elder fulani in town. Aliponijua akasema sitaki kukusikia karibu na wewe, you don't respect your elders. How do you expect me to respect a elder? Mtu ambaye anaenda kwa mtu anasababisha mama anatoa title anakuletea, ama mnakopa pesa na gari ya mtu fulani na amenunuliwa na mzee, na wewe ni bishop elder. Mimi nikijua hii kitu, why should I respect you? Hadi mienendo yako haiendi vizuri, maelder. Sasa hii ni kitu imeinuka town sana. Mhubiri mchanga tu akiinuka anatenda mambo kupitia Roho Mtakatifu, maelder wanasimama. Hebu niwaulize maelder, wakati mlienda pale pale Eldoret maelder, na mkutano ilikuwa na First Lady ndiye alikuwa kuna mgeni alikuwa amekuja na kuna vitu ilikuwa inafanyikana pale elder. Ni kwa nini Kayanja aliondoka akasema msichukue hata sadaka? Ni nini? What went wrong? Ni nani alitwist mikutano kutoka Nairobi mahali huyu mhubiri alikuwa anafaa atue alete mali yake pale? Who twisted the issue mpaka mikutano ikatoka hapa Nairobi ikapelekwa ujanja Eldoret, ili Bishop Kayanja aseme msichukue sadaka, na akawasha kwa uwanja akaondoka. Nyinyi ndio maelders, mnafanya vituko, mnafanya mambo ambayo sisi tunakuja kuyajua hapa chini. Why do you want us to respect you elders? Na angalieni saa hii hamtaki ninajua Ruto si mzuri. May I say it in perspective like that? But kama Ruto sio mzuri, nyinyi ambaye mnamkaribia na nyinyi ndio elder, mnaenda na character gani huku? Hmm? Ama mnakaa kama mtu alikuwa elder wa kwetu Ushago. Elder, ninakuja hapa Nairobi namuuzia ploti huko Rongai, ananiambia juu hatujamaliza tuingie kwa hii bar tutafute nyumba tulale. Alafu huyu elder anaitisha chupa mbili ya White Cap na sigara ya Embassy paketi moja, na ni elder wa assembly kwetu Ushago. Sasa mnataka tuwa respect na mkai maisha takatifu. Why? Hmm? Niko na elder. Kuna msichana hapa, msichana akawa anaongea na wazungu vizuri sana akiwa ng'ambo, anaongea na wao hao huyu mzungu akasema ninataka kuona huyu msichana, akamwandikia barua na ikawa open mitandaoni. Alikuwa anakuja, huyo msichana alikuwa anaishi Donholm. Huyu wazungu akatoka Amerika wakiwa wamebakisha siku kama tatu wajue, wakaguzia elder mmoja wa hapa Kenya. Elder, nyinyi maelder, do you know ile vitu yote huyu msichana alikuwa ameletewa na hao wazungu, huyo elder alishukua akaenda nazo, na huyo msichana hakuna mahali alipatikana on scene. Na wale ambao walikuwa wanakuja wazungu kutoka Amerika walikuwa wanakuja kwa sababu ya huyu msichana, hawakumpata, na ni elder alihijack. Elder alihijack hii kitu yote kwa mitandao. Elder bishop. Hmm? Huyu msichana anakuja kuninilia, ananiambia pastor, bana wanakuja kwangu, pastor, tuombee. Mali yangu ilishukuliwa na bishop fulani. Nilikuwa na wazungu walikuwa wanakuja ng'ambo, wanatoka ng'ambo wakiwa watano, sijui walikuwa wangapi, na hiyo vani walikuwa kabla hawajafika airport, yule mkubwa elder, haya maelder hawa akajua wazungu wanakuja juu anawajua huko, wakamuelezea tunataka you locate a girl called this and this, wakapewa document zote. Do you know huyo msichana hakuonana na hao wazungu? Maelder, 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 maelder what? Niko na huyu mwingine.
Kuna kanisa moja iko mahali pale kunaitwa Matunda Eldoret, na huko Matunda ni wale wanajua huko wanajua. Huyu pastor alikuwa just a simple pastor. Sasa akawa na connection na wazungu kutoka nje, na sisemi ati juu ni wazungu tu, juu ni ilikuwa ni hivyo, ni testimony. Wazungu walikuja na wakakuja mpaka Kenya, wakakuja mpaka Eldoret hiyo Matunda, na wakaingia kwa compound ile ya kanisa, wakawa wanasherehekea hapo nje asubuhi Sunday, kabla service haijaanza. Kielda moja kiko na kanisa kubwa hapa Nairobi, kielda kilikuwa kimeenda na kwao ni na huku. Sasa kikiwa kinapita asubuhi kikienda ile mahali kilikuwa kinaenda kuhudumu kielda hiki, maana ni kikubwa, ni bishop hapa Nairobi, maskini ya mtu. Akapata wazungu kwa compound ya kanisa, kanisa dogo tu ya mtu ya pastor, simple pastor ambaye alikuwa ameguza hao, akaja kumsaidia, wakaingia. Hii mzee alipoona akajua, he, wazungu ndio hawa. Huyo bishop aliingia kwa hiyo kanisa changa. Alipoingia kwa bishop huyu, kwa pastor huyu, sherehe ikaendelea, bishop akajiintroduce, na maana ni mtu senior, wale wakamjua. Do you know the moment huyo mzee alitoka hapo na hiyo V8 yake na hao wazungu, zile vitu yote zilikuwa zimebebewa huyo mhubiri mchanga, ziliwekwa kwa V8 ya huyu mtu, akaenda na wazungu akaigiza hoteli wakakula, hawakurudi kule, na hizo vitu yote hakuna kitu pastor aliona. Alafu maelda useless. Maelda, you don't respect your elders. Afadhali nikufe badala kama ni maelda kuheshimu ni hao, msituwekelee mikono kwa kichwa. God is living. Mwenyezi Mungu ndiye alileta Yesu Kristo hapa duniani, na Yesu Kristo akajitolea aje akufe ili mambo yawe sawa. Unawezaje kuwa unasimama kwa katikati wewe, badala uwe hot, wewe ndiye baridi? Do you know huyo pastor mpaka siku ya leo huwa analia kwa sababu ya hiyo kielda kilifilisika. Huyo bishop saa hii sijui kama ako na kitu, sijui alikuwa bishop ako na kanisa kubwa sana hapa Nairobi. Hao ndio mnaita tuite elders, elders of the city. A big number of these people we are calling elders, mabishop. Kila mmoja ako na wanawake amejiwekea. Unasikia huyu ni bishop, mnamheshimu kwa kila njia. Ako na mwanamke ameweka mahali anaendaka usiku kumuona. Mnafikiri hatujui? Hao ambao mnaenda na hao ndio wanatuletea siri. Zile mambo mnafanya kwa giza zinatokea kwa mitandao. Elders, elders, elders. You don't respect your elder. Ninasikia vibaya wakati mtu ananifesi ananielezea, wewe evangelist wewe, hata kama Mungu anakutumia, you don't respect your elders. I respect my elders, mtu ambaye anafanya umalaya na watoto wa watoto wa watoto wa rika ya watoto wangu. Which term do I use? Itatumika terms gani ya kukuheshimu wewe? Mko elders, mnafanya nini? How comes an elder bishop anapatikana laini baya, anapatikana kwa bar, mnapatikana mkipigana na wanawake usiku, yani elder unaoa wanawake, huyu unaona sio mzuri, unaasha, una elder bishop umeenda kupeleka mahali kwa mwanamke alafu unaona sio mzuri, unamwashia katikati, na ulikuwa umepeleka mahali, na saa hiyo unaniambia ni kurespect kama elder. Hapana, this is not the way to go. If it is to start we that we have a Christ our Redeemer in we you should also respect yourself. Mnasimama mnatupiga kwa sauti moja, we don't respect elders, we don't respect elders. So nafikiri mtu ameingia kwa ofisi yangu. Sikia hii, maelda hawa ndio wanatuaibisha na tabia. Mjue wale watu mnafanya nao vituko mahali mnaenda kufanyia hizo vituko zenu, wanatuelezea mnashuka hapa, mnaenda Zanzibar, mnaenda na wanawake, mambo tunayajua. Pesa unatoa kwa kanisa, washirika wanakufa na wewe. Na wewe saa hiyo umeenda Zanzibar na mwanamke, unamwambia aseme anaenda sijui China, mnapatana Zanzibar hapo, mnaenda kujificha katika nchi za Waarabu na umaraya tupu tu. Mungu awaone, mnatuharibia jina. I can't speak anywhere. Siwezi nikasimama mahali nitoe ushuhuda. Siwezi nikaingia kwa platform ama kwa mitandao ili niongee jambo lingine na lingine. Mungu amenisaidia, maana maelders wanakanyagia. Ninaingia kwa station fulani, mtu anataka kunihoji na station ni kubwa, anapigiwa simu na elder, elder malaya tu.
Elder malaya anapiga simu, siwezi ruhusiwa. Wana council wananiambia hatuwezi juu you don't respect elders. Elders, mko na tabia gani? We should, if you are an holy elder, God will respect you. Tumejionea mangapi hapa, eh? Watu wako na midomo tu, mtu ni elder. Wanawake wale unalala na wao sio wawili wama watatu. Tumejionea hapa, we know, tunajua sisi ndio tuko kwa ground. Hawa wanawake ambao mnadhulumu wanakuja kuomba mashauri kwetu wakitaka maombi ili wahili, alafu hamturuhusu, mnakaa tu kwa barabara, hakuna mtu anaweza pita juu nyinyi ni maelder. Maelder mko na umaraya mwingi sana, na sisemi ni wote, lakini what as what I know as per today, a big number of these people are calling themselves elders. I'm speaking with a lot of bitter because I know wengi wao sio straightforward. Ni mpaka lini, eh? Ni mpaka lini mnadhulumu wengine mkijiita tu elder? Hakuna mtu anaweza pita laini yenu, maana unaona huyo mtu ni mtu ambaye haheshimu elder. Ikifika kiwango ya kuelezewa siheshimu elder, sasa kila kitu inakuwa paralyzed, hakuna mahali unaweza ingia in the name of these elders. And the elders are doing a lot of. Kwa nini suruali yako siikae kwa mwili, usiitoe tu kila mahali? Do you know even hata umbwa haiwezi ikainukia umbwa ile ingine ya kike kama haina wakati wake. Nyinyi maelder hamtambui wanawake wa wenyewe, hamtambui wasichana, hamtambui warembo, hamtambui. In fact, 80% ya maelders ambao wako indini wengi wao ni malaya kushinda walevi. Sorry to say. Na mkiniona kwa barabara msinipende. Ninauliza bishop fulani tu, hiyo dakika ingine ninapata ametuma watu wa Mungiki kwangu. How comes a bishop is cooperating with Mungiki? Tutakutembelea, tutakuona, toka kwaku. Alafu mnasema maelder. Ene, nimeongea na sina furaha. Ile kitu mnahitaji ni kiboko tu. I wish Mwenyezi Mungu atusaidie tu, apige viboko tuone. Mnakufia kwa hizo manyumba, eh? Mkiwa mnafanya usharati, mkikuwa mmekunywa Viagra ili muwe na nguvu ya kufanya kazi ya ushetani. Azile tu umevaa hizo manguo umesimama mbele ya watu ndio unataka tu kurespect. Na yeye ni elder fisi. Mwanamke mrembo hawezi pita mbele yako. Elder. Mnatudhulumu haki. Mkristo, niliona mahali pengine mtu anaongea in spirit, anaanza kuongea in tongues. Elder anasema atolewe, aende kabisa, sitaki kumsikia hapa na asikuje. Roho Mtakatifu anafaa anene. Maelder, mnatuangusha sana. It's why do you expect the president as corrupt as mnasema awaheshimu nyinyi na zile tabia mko nazo? Mnaingia mpaka mahali kuna wakubwa, badala you retain your dignity and heshima. Pombe inaletwa, unawekewa, na saa hiyo ni kujaribiwa na unakunywa. Maelder kuga atia? Nyinyi ndiye mko front line kumenyang'anyana mashamba ya wenyewe. Nyinyi ndiye mko front line. Mzee akikufa akiwa na pesa kurudi kwa ile nyumba ya yule mama, mnadanganya, mnadanganya, mama anauza mali yake yote, maana mna maelder. Unapata mama amekufiwa na mzee na mzee alikuwa tajiri. Kielder bishop, unanyemelea hiyo nyumba polepole, una make sure unasudi huyo mama, unamsudi, unamsudi. Na kuna maelder wengine wako na mapepo wanaekelea wamama wenyewe mikono hivi, wanaanza usharati, alafu mnasudi, unaenda ile pesa yote, ukimaliza kuinyakua, mama akibaki hana kitu. Sasa unamuondokea polepole, akijaribu kukuongelesha, elder, yeye ni mtakatifu, ati wakikupiga wewe nyamaza tu, takataka. Anaongea on behalf of God. Mi siko peke yangu. Mimi I'm not alone. Ile jeshi iko upande wangu ni ya moto. Mumenitumia mpaka Mungiki wameshindwa kufanya hiyo kazi yao.
Mnanitumia watu wako na wanakuja mpaka na motorbike kwangu, hawaniwezi kuwanyamazisha. Maelda, mjiheshimu tu, mheshimiwe. Hmm? Washirika wanafuatilia, huyu mtu anapigaga wazee maelda sana, mabisho maelda mara haya. Hmm? Mko maelda gani? Maelda wa town. Mtu anaingia kwa baa mama mpaka ile umaraya mnafanya watu wengi hawajaokoka hawafanyi. Mko na rasti ya kishetu ya hali ya juu. Elda anaweza lala na wanawake kama 10 within one week. Hata wale hawajaokoka hawafanyi mambo ingine mnafanya. Sasa hiyo unasimama na unafaa kora na unawekelea watu wengine mikono. May us, malaika atoke mbinguni awa strike. You don't respect elders. Elders what? Elders what? Elders malaya. Na si wote. In fact ni mmoja kati ya 10. So hivi kama tuko na maelda 100 Kenya, 10 only are the best elders. Eh? Anyway, wenye ameokoka akae akiwa ameokoka, mwenye hajaokoka akae hajaokoka, mwenye kuwa moto awe moto, na mwenye kuwa baridi azidi kuwa baridi, lakini usisimame hapo katikati. Mnatakikana wakati wa kuheshimiwa mheshimiwe, na nyinyi tu ndio mnaingia nyumba za wale wamama wamekufiwa. Kwa nini mnakataa kuingia kwa wamama wale wamekufiwa maskini? Mnatakaga tu mahali kuna plot, mahali kumewashwa watajiri, hapo ndio mnaenda kuassist maelda. Kama yeye ni celeb, mkiachana na bwana wako ama na bibi yako, acha kwenda kutafuta bwana ama bibi mwingine kwa mitandao. Celeb kama yeye itakuwa tu ni useless. Itakuwa tu ni useless. Mimi sikujua wakati nilienda kwa Elijah, sikuona bibi ya Elijah. Sikuona. Sasa Biblia haijaongea habari ya bibi ya Petro, haijaongea habari ya hao mitume 12, haijaongea habari ya mabibi zao. Ukiangalia akina Elijah, akina Elisha, akina nani, ni wachache sana ambao Biblia inatuelezea hali ya mabibi zao. Sasa my brother, my sister, ni lazima tukae maisha matakatifu, tuonyeshe wale wengine njia. Ukipata watoto ambao wanakataa kwenda kanisa siku ya leo, ukiuliza huyo mtoto vizuri, ni nini ilisababisha upendi kanisa? Pastor alinifanyia, mamangu alifanya, babangu alifanya, my brother alifanya mkubwa, niliona kutoka kwa my sister mkubwa, nikadharau. A big number ya hao watu mnaona wanakaa manyumbani, hawakai juu anapenda, wanakaa juu anadhulumiwa na wale wanaita maelda. Maelda hawa. Maelda, maelda. I have nothing to say more than that, but better useless donkey ama umbwa ambayo iko hai ambayo iko na morals ni mzuri kushinda elder ambaye anatoa suruali kila mahali. Umeshindwa tu na malaya tu anaenda kufanya kazi ya baa. Unashindwa tu na wanaume ambao wanaenda kutafuta kazi wanawake kwa baa, tunaita malaya tu hao. Where you are supernatural kind of a prostitute you are, and yet you say elder, elder, elder what? Elder my foot. Hamtujengi haki, na nyinyi ndiye mnasababisha mpaka wakubwa wa serikalini, mpaka serikali idharau wa Kristo kwa sababu ya mienendo yenu inakaa baya. Why don't we respect ourselves? Unaitwa na president, mnaenda bila hata, mnakaa karibu muende bila suruali. Unapewa appointment na mkubwa, unajua huyu ni governor, huyu ni MP, huyu ni fulani. Anakuita tu, anakwambia kuja kwangu kwa ofisi, unatoka tu ukiwa umetoa mdomo, umepanua mdomo, you can eat anything juu umeitwa. Mutitaraga, kwa nini hamuangalii?
Elder, elder, elder what? Hmm? Hamna mpaka, hamna boda. Eh? You can do anything. Baada ya hii mali yote ukiweka, halafu tunakuheshimu wewe ni tajiri. You don't, ukiitwa unaenda, ukikula unakula chochote mpaka nguruwe, halafu unataka tukurespect na hamtaki wengine wapite. Malaika atoke mbinguni awastrike nyinyi. Kwanza wale ambao hawawezi sameheka. Mwenyezi Mungu tuondolee kasia zingine kwa barabara, tuondolee Baba. Anyway, sijakasirika. I know who is in me, but I'm speaking kwa sababu elder hawa wanatusumbua. Hmm? Unaenda kusimama kwa kanisa tu na ni mazishi umeenda, unapata ile kanisa mnaenda mazishi ni watu wenu, unaenda kusimama kuna itano mhubiri, wewe unaambiwa sema tu habari ukiwa hapo. Juma elder wamesema aka ithika mundu karia karagia guku kwa Makidi. Eh, huyu si ni yule mtu anaongea kwa Masai Mokei? Eh, si ndiye huyu? Ni wewe evangelist eh. Elders wamekataa. Elders maraya. Hmm? Kama yeye ni elder ambaye umekaa vizuri, Mungu akubariki. Na nikiongea habari ya elders, siongei wazee tu, ninaongea habari ya mabishop na maakibishop. I'm not in siongeleshi watu tu, mabishop na maakibishop, mapasta wakubwa, unajiita maelder. How do I see this? Ninaenda Masaini kuhubiri, mtu ananiangalia hivi anasema huyu ni Mkikuyu, msiruhusu yeye ahubiri hapa. Lakini 90% ya kule nimeenda kuhubiri Masaini, nilikubalika na Wamasai. Hmm? Leo hii toka hapa uende Central ujifanye unaenda kuweka kuru. Na kuna wakati moja nilienda kwa mji fulani, na ule mji nilienda kuhubiri, nilipata bishop wa hiyo area na alikuwa na mradi, nikampea 5,000 anunue mabati. Lakini wakati nilienda kuomba ruhusa kwa chief, yeye huyo elder ndiye huyo bishop huyo ndiye alikataza nihubiri hiyo town, na nilimwamkia nikamwambia nataka kuhubiri injili hapa, nikampea 5,000, alikuwa na mradi anunue mabati. Tukakaa kwa ofisi tukaongea na tukaelewana. Wakati nilienda kwa chief kuomba ruhusa, yeye ndiye mkubwa wa town, ndiye anaulizwa maswali, alikataa nihubiri. Mtu ambaye ako laini yangu ni pastor na ni Masaini. Hiyo ndio town tu nilikatazwa kuhubiri, na yule alinikataza ni bishop, bishop ambaye nilipelekea pesa ofisini. Ule sijui mnasema nini? Hatuendi hivi mpaka mwisho haki na revival hii kitu lazima iishe kabla Kristo kurudi. Hii lazima iishe kabla Kristo kurudi. Kama mnafikiri ni mchezo, hapana, mnakosea. Kama mnafikiri ni mchezo, mnakosea. Jesus is at the control na atatenda, mkose kuamini. God bless you all. Evangelist Martin Ndungu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, nimeokoka na ninaenda mbinguni. Safari hii twende twende na Kristo. God bless you all. 0721 735 498 ndio namba yangu. Evangelist Martin Ndungu. Na uingie kwa Simon K unifuate. God bless you in Jesus name. Amen. Amen. God bless you all.